Right. Asante sana. Kuchomoka kwa wana Golden Harvest wakishirikiana na wana Central, halikadhibishwa wakishirikiana na wana Central Productions. Niko hapa bishidugu brother, wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, halikadhalika bishi na akina nyinyi wote wapenzi watazamaji, wana Boba and Partners Company Limited wa akahusika kumake sure kwamba na kweti picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Wakahakikisha kwamba na kweti mtazamaji, basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo, na kisha timu hapa basi title la sinema likiwa ni A Man Called Hero, mtu alikuwa anaitwa Hero, ndilo title kamili la horror cinema. Na kama mtazamaji venye na ambavyo basi nimekufahamisha ni wana Golden Harvest Pictures, Metropole Organization Limited, Raymond Chow akakuandalia hapa barashika basi horror picha. John Chu akawa executive producer John Chu. Ekin Chenga ndiye jamaa aliyestari kwenye horror cinema, Ekin Chenga. Ala, utakuja kupata manzi kwa jina Shukyu, Christy Young, Nick Se utakuja kumpata kwenye horror cinema, ikiwemo Yan Biao. Yan Biao mtazamaji utakuja kumpata hapa basi bado kwenye rere horror cinema. Yan Biao utampata kwenye here horror cinema. Mawing Shinga akahusika Rutikando. Bobby Tanga akawa moja kati ya maproducer kwenye horror cinema, akawa ni moja kati ya maproducer wengi kwenye horror cinema. Manfred Wonga wakahusika Rutikando kumake sure kwamba na basi horror picha limeweza kuandaliwa vilivyo kwenye riri horror cinema. Mtazamaji utakuja kupata wazimu kwa jina Takeshi Kaneshiro, huku nako Andrew Rao akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamera wa sinema na mwisho wa ma-introduction. Ikiwa ni kwenye mwanzo wa sinema moja kwa moja mtazamaji, hapa bila shaka basi tunakuingilia one on one hadi upande wa magharibi mwa China.
奇怪啦，麻花都落雪嘅喎，好似隻打氣咁啊！
Na kisha mtazamaji, hapa bila shaka basi upande wa magharibi mwa China tunakuja kupata hapa bila shaka basi the Royal Family.
啊！
Zaidi tunakuja kumpata hapa bishi kijana na Arya Starring kwenye horror cinema, jamaa na Arya Starring kwenye horror cinema. Jitu kamili hapa bila shaka basi jina lake kamili ni Ekin Changa, lakini jina la horror cinema ni Hero. Hero mwenyewe ndiye huyo. Hero ndilo jina lake la horror cinema. Sasa huyu Hero na aliweza kupatiwa uswadi fulani. Hebu mtazamaji, nataka utazame na utazame vizuri tena zaidi. Kwa mwanzo kuna uswadi fulani aliweza kupatiwa stara kama hiyo, na akafahamishwa huu uswadi unakuwa ni uswadi wa familia. Huu ni uswadi na ambao unakuwa ni uswadi wa familia, na kwa hivyo tutakupatia huu uswadi, lakini ujichunge tena zaidi. Mwanzo ni uswadi wa familia. Uswadi wenyewe mtazamaji hapa barishika basi ni uswadi mwekundu. Uswadi hapa barishika basi wa red, the red swada, na akafahamishwa huo uswadi ni uswadi na ambao hapa barishika basi unakuwa wa familia yetu, na kwa hivyo itabidi basi uweze kuelekea kwa basement zake master. Mwanzo master kuna mazoezi na ambao basi anataka muweze kufanya. Alright. Hata hivyo ako hapa barishika basi na mabishto wawili basi kwa jina Jeda, halikaribishi kuna jamaa kwa jina Shenga. Shenga anakuwa four eyes. Unaona? Shenga anakuwa four eyes. Na anakuwa mtu sabri jokopae huyu Shenga.
今朝早咧，彭生俾問
Unaona? Na hapa napo kuna kamaze kwa jina Jade. Jade kanakuwa kamemnoki jamaa wetu Hero.
幾靚啊？
Jade anakuwa kamemnoki hapa barishika basi kijana wetu Hero.
佢覺得將唔係一件好事嚟嘅。
Huyu manze kwa jina Jade.
總言之，我覺得嗰個
Hata hivyo jamaa wetu akawafahamisha, mnaona ni wakati wa winter hii. Mimi naenda basi kubonga hapa barishika basi na master wetu. Naenda kubonga na master. Lakini punde si punde alikuingilia sasa hapa barishika basi brother Shadow. Kuna jamaa fulani mtazamaji na basi anajulikana kama vile Shadow. Shadow mwenyewe ndiye huyo. Akaabu umeitwa na master. Na unaona mtazamaji venye na ambavyo hapa barishika basi Shadow anatamburuka. Shadow mwenyewe hapa barishika basi kweli kabisa yeye mwenyewe ni kivuli. Shadow.
Mwenyewe ni kivuli. Hata hivyo jamaa wetu aliweza kuonyesha hapa bila shaka basi master wao technique zote na ambazo basi ameweza kufanya mazoezi, akaweza kuonyesha technique zake zote zenye na ambazo anaelewa kijana wetu hapa bila shaka basi Hero aliweza kumuonyesha master wake basi technique zote na ambazo yeye mwenyewe anaelewa. Akaweza kuonyesha hapa bila shaka basi teknika zaidi za kuweza kutumia ule uswadi, na ni uswadi mtazamaji wa kifamilia. Huu ni uswadi wa kifamilia. Kama venye kuna kuwaga na magonjwa ya kifamilia, sasa huu ni uswadi wa kifamilia. Unaona? Kama venye kuna kuwaga na laana za kifamilia, sasa hapa kuna uswadi wa kifamilia, na uswadi wenyewe hapa bila shaka basi ni uswadi wa red. It is the red sword. Hata hivyo Jokopai aliambia master, hey, wewe kabua nyamaza kijana. Wewe hata hujajua kushika uswadi na unataka kufunzwa martial art. Akaambia mtu kama hilo ameishi kufunzwa vita tangu akiwa kijana mdogo. Kama unataka kujua vita, itabidi kwanza ukamuliwe mafuta ndio ujue kupigana. Okay, sawa master, nitaenda kutafuta watu wa kunikamua mafuta. Alright. Na kisha timu jamaa wetu akaamua kurudi kwao manyumbani. Lakini kufika kwao manyumbani, walikuja wakapata hapa basi kumbe kila mtu mtazamaji ameweza kumalizwa. Cheki. Kijana wetu kufika kwao manyumbani, alikuja akapata hapa basi kila mtu ameweza kumalizwa design kama hiyo. Ajabu ni kuwa mpaka babake maskini wa Mungu amemalizwa. Babake mamalizwa vile vile. Fasta fasta sasa ni kwenda kutafuta hapa basi pahali mokoro alipo. Kufika akapata hata mama vile vile amefanyiwa majambuza. Ndipo mama kabla aweze kuikata roho aliamua kumuelezea. Akamwambia kijana wetu hapa basi Hero, tuliweza kukuingilia wazungu na ambao wanafanya kazi ya kuuza opium. Kuna wazungu na ambao wanauza opium hapa, na mimi nikiwa hapa basi kama the royal family nilikuwaga nimeanza kuwakataza kuuza opium yao ara zenyewe hizi, na ndio maana wakakuja wakavamia. Mtazamaji, mamake hapa basi jamaa wetu Hero, mamake Hero na babake Hero walimalizwa design kama hiyo. Mwanzo unasikia kuna maforeigners na ambao wako hapa upande mtazamaji wa mainland China, na kisha hatimaye wao sasa inaaminika, yani wao ndio namba wanakuwaga na pesa mob, na kazi yao inakuwaga ni kuuza opium. Unaona? Kazi yao inakuwaga hapa basi mtazamaji ni kuuza opium. Na kwa hivyo sasa wakati Hero aliambiagwa na mamake kabla mamake aweze kuiaga dunia, alimwambia vizuri tena zaidi kwamba na kweti wale majoni ndio na ambao wamewaua. Na kwa hivyo akakuingilia sasa hadi kwa territory za wale majoni sasa. Akadunda hadi sasa mtazamaji kwa territory za wale majoni. Akiwa na hasira mbaya mbovu kijana wetu sasa, kijana wetu Hero alikuingilia sasa hadi kwa territory za wale majoni sasa. Mnawezaje mkamaliza hapa basi wazazi wangu kwa sababu mmekatazwa kuuza opium? We mtapenda. Kumbe majoni na wao ni wakati na ambapo sasa mtazamaji wanasherekea mwanzo mwenye alikuwa anawazuilia kuuza madawa za kulevya wamemuua. Kwa hivyo sasa wanaona biashara itaweza kushika vizuri tena zaidi. Lakini punde si punde. Inamaanishi mtazamaji, wakati huo huo isitoshe ghafla dinga mfuu jamaa wetu akadunda. Kasemekana huyu mtu atolewe nje. Unatoa nani? Alianza kwa katakata. Kaye, kwani ni kemoda? Sio kemoda. Kata uswadi. Wewe anakata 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 mpaka upanga. Wewe anakata bunduki stora kama hiyo, anatumia hapa bila shaka basi uswadi wenyewe mtazamaji. Anatumia ule uswadi. We, na hapa kuna kamsaliti, hapa kuna kajamaa fulani kana kuwaga hapa bila shaka basi kamsaliti. Hey, wewe ni nani? Lakini jamaa wetu aligeuka akapita katikati yao. Wakati waliona uswadi unametameta damu wakaamua kumuondokea. Wakati magaidi waliona ati uswadi unametameta damu wakaamua kumuondokea. Imagine mtazamaji ati unaenda kupigana na mtu na ambaye akona uswadi na ambao unametameta damu. Ai, hujawahi ona. Hata hivyo aliamua kuja kubonga hapa bila shaka basi na kale kama kwa jina Jada. Unaona? Aliamua kuja kubonga basi na manzi wetu Jada. Wa mwanzo Jada na kuwaga girlfriend yake jamaa wetu hapa bila shaka basi Hero. Unaona? Jada na kuwaga girlfriend yake jamaa wetu Hero.
冇事㗎，唔會有事㗎。
我最驚連你都離開我。
Sasa Jokopa Wakati aliona hawa watu wameanza kufanya mambo ya mapenzi hapa, yeye akaamua kujipatia shughuli. Unaona? Jokopae kuona hapa barishika basi hawa watu wameanza kushikana shikana, hii wakaanza kuongea hapa barishika basi huu mambo ya mapenzi. Ikabidi Jokopae aweze kujitoa. Hata hivyo, jamaa wetu aliamua hapa barishika basi kusoma wish ya huyu manzi. Unaona? Akaamua kusoma hapa barishika basi wish ya manzi wetu Jada. Na kwa hivyo alimkamata mkono stara kama hiyo mtazamaji, na kisha hatimaye akamwambia manze funga macho. Unaona? Akamwambia funga macho. Kisha hatimaye jamaa wetu akachukua wish yake manzi wetu Jada. Unaona? Akachukua wish yake manzi wetu Jada stara kama hiyo. Jamaa wetu akamwambia hata usitaje mwanzo nimeshajua ni nini na ambao unatakaga. Unaona? Nimejua wish yako na nimejua hapa barishika basi ni nini namba basi unatakaga. Kumbe wish yake manzi wetu hapa barishika basi inakuwaga ni kuolewa na jamaa wetu Hero. Unaona? Inakuwaga ni kuolewa na kijana wetu Hero. Haya haya, wakatoa tu viatu stara kama hiyo monyo. Wakaenda kufanya tabia ya watu wazima. Unaona? Huku wakati huo huo yani Jokopae ni kukuliwa tu anakuliwa na barafu. Maga hii ni ujinga. Watu wengine wanasikia mzuri wakati mimi nakuliwa na barafu. Ni ulimo. Lakini hata hivyo sasa mtazamaji, kumbe hapa basi wale majoni wanachukua watu kuchomoka hapo upande wa mainland China na kisha hatimaye wanaenda kuwapatia kazi upande wa United States of America. Na kwa hivyo waliamua hapa basi kuja kujiandikisha. Nataka ushike mtazamaji, hawa majoni wanapeana kazi upande wa United States of America. Na kwa hivyo ukitaka, yani ukiwa hapa basi unataka kazi, unakuja unajiandikisha na kisha timu basi mnawekwa kwa Mary Star kama hiyo, mnasafirishwa, mnapelekwa hadi upande wa United States of America. Na kwa hivyo siku na iliyoweza kufuata jamaa wetu hata hakumwambia manze kwa heri. Mwanzo yeye alikuja na kisha timu hapa basi akaweza kujiseti kwa Mary Star kama hiyo na akaamua kwenda kutafuta kazi upande wa United States of America. Huku Jada namuuliza ni kwa nini ukaniwacha? Mbona uniwacha star kama hiyo? Unawezaje ukaniwacha hapa basi design kama hiyo? Na mimi mapenzi yangu inakuwaga hapa bishi ni kuolewa na wewe. Lakini hata hivyo Hero akachomoka upande wa mainland China akakuingilia hadi upande wa United States of America. Ala, akakuingilia sasa mtazamaji mpaka hapa basi upande wa United States of America. Na sasa wakati huu ni wakati wa zamani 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 zamani, zamani za kale, kabla miaka kuanza wakati na ambapo kulikuwa kuna hesabiwa miaka na AD. Unaona? Wakati huo basi ni miaka mingi imeweza kupita. Lakini sasa mtazamaji, hebu tuchomoke hapa basi miaka zenyewe hizo, tukuje kuona sasa venye na ambavyo mambo imeporea. Mwanzo tunakuja kupata kijana kwa jina Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro ni mtoto wake Hero. Mtazamaji, tumeona kuna pahali na ambapo Hero wamefanya mapenzi na manze kwa jina Jada. Unaona? Wamefanya mapenzi na Jada. Sasa miaka imepita na Jada ameshajifungua mtoto na mtoto mwenyewe ndiye huyu Hero. Huyu naye Four Eyes ni yule Jokopae mwenye alikuwa best yake Hero. Na wamekuja hapo upande wa United States of America kuja kumtafuta Hero. Mwanzo walisikia kwamba na kweti Hero anakuwa huku upande wa United States of America. Ala, wamechomoka upande wa mainland China wakakuingilia hapa America kuja kumtafuta Hero. Hero ni babake Takeshi Kaneshiro. Ni babake Takeshi Kaneshiro.
呢架叫嘟嘟車。
Ni mara ya kwanza kuona gari wanashindwa gaiye, mbona hii wheelbarrow iko na miguu? Oh, mbona iko na miguu minne? Na wao wamezoea wheelbarrow ya miguu, yani mguu mmoja peke yake. Hata hivyo kuna mtaa ambao basi unajulikana kama vile Chinatown hapo upande wa United States of America, na wa Chinese wote wakikuja hapa basi ya Ares Nyeusi wanakujaga kupolea hapo upande wa Chinatown. Unaona? Wanakujaga kupolea upande wa hapa upande wa Chinatown. Alright.
我就陪你娘親嚟呢度搵我爹，就喺呢度住。點解唔會住？傻仔嚟嘅，嗰陣時你都未出世。不過咁十幾年，真係變咗我爸。
Alright, na Kuna sherehe na ambazo mtazamaji zimeweza kuandaliwa stara kama hiyo. Wewe, sherehe zimeweza kuandaliwa hapa basi design kama hii shasha. Wa, ala, hata hivyo wasee wetu waliamua kuja kutafuta hapa basi chumba cha kupolea. Hey, Vavarai, karibuni hapo upande wa China. Nyinyi ni wa Chinese wenzetu, na kwa hivyo tunawakaribisha tena zaidi basi kwa moyo mkujufu hapo upande wa Chinatown.
唉，
Kabua, come on. Nyinyi ni ma Chinese kama sisi. Tutawapatia pahali pa kudoze. Hata mkitaka kitu ya kudish mtapata hapo upande wa Chinatown. Huwaga tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Huwaga tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Na kwa hivyo mkihitaji basi pahali pa kupolea mtaweza hapa basi kupata. Hata hivyo Forez akauliza kama bado mdozi mwenye alikuwa Ars News bado ndiye kwa Ars News. Akafahamishwa huyo mdozi alikufa na sasa mtoto wake ndiye ambaye basi anakuwa amesimamia hapa upande wa Chinatown. Ndiye anakuwa kiongozi wa Machinese wote na ambao basi wanapolea hapa upande wa Chinatown. Unaona? Ndiye anakuwa kiongozi basi wa Machinese wote na ambao basi mtazamaji wanapolea hapa upande wa Chinatown. Wa kiongozi mwenyewe hapa basi sio mwingine wala ukipenda basi ni jitu kwa jina la Yuen Biao. Yuen Biao ndiye kiongozi na ambaye hapa basi huwaga amesimamia huu mtaa wa Chinatown. Ni mtaa na ambao basi mtazamaji unakuwa umejaa ma Chinese na utaona kuna sherehe mpaka za tamaduni ya China. Lakini punde si punde kulikuingilia kikosi sasa hapa basi cha wale majani. Cheki, kikosi cha wale majani walikuingilia. Wewe wakaanza kuharibu vitu. Lakini sasa walichokoza mtu mbaya. Yuen Biao alichomoka shasha. Mnawezaje kuja kuharibu sherehe kama hizi? Mnawezaje kuja Ars News na kisha mkuharibu sherehe kama hizi? Toka Yuen Biao. Kumbuka hapa basi mtazamaji, Yuen Biao alikuandalia picha kama vile Master from Hell. Huyu Yuen Biao na anakuwaga moto wa kuotewa mbali brother.
Today's Chinese New Year.
Lakini walikuja wakadai namna gani?
Now where's the friggin' monk?
Tumekuja kutafuta monk kwa jina Ruhana. Akaambiwa sikiza, mamonk wanapoleaga kwa Shaolin Temple.
You're pretty.
Akadai ndiye huyu monk mwenye tunatafuta. Kuna monk kwa jina Ruhan na ndiye na ambaye tunatafuta. Akaambiwa kama ni monk unataka enda kwa Shaolin Temple.
點解你唔會揾先至啱？
You Chinese are always covering each other's ass.
Ya, nyinyi huwaga mnasaidiana sana, kwa hivyo tunajua huyo monk ako hapa.
Get him. Right now!
Yuen Biao akamwambia sawa sawa, sisi ma Chinese tunakuwaga watu na ambao wako na heshima zao. Na kwa hivyo kama unataka kuingia huku upande wa ndani haina shida, itabidi unipepete ndio ukubaliwe kuingia upande wa ndani.
Like you.
Okay, kwani iko nini? Kwani unapiganaga vita gunia gapi? Gunia moja peke yake. Sijaipitisha moja. Hai nini? Mimi napiganaga vita gunia 5. Okay, toka. Vavarai. Unarusha mateke, unarushia nani mateke? Nani? Toka. We, Yuen Biao. Yuen Biao atakagi wewe, anagonga moja teke wanaanguka 15. Ah, ni olimomani na venye mlikuwa mmejichocha, pelekeni ujiga huko. We, magaidi kuona venye wamegongwa. Mimi siwezi taka ujiga, hata kama ni kazi wacha ikae. Wacha kazi ikae. Kama hiyo ndio kupigwa, wacha kazi ikae. We, wale majoni waliweza kufukuzwa hapa bila shaka basi bio bio mwanzo. Itakuwaje wanakuja kuharibu sherehe wakati watu wengine wanajibamba?
今日我哋千祈唔
Yuen Biao. Yuen Biao mtazamaji hapa bila shaka basi ndiye ambaye anakuwaga amesimamia huu mtaa wa Chinatown. Na kukikuja mchinese na ambaye ni mgeni huwaga wanampokea na kisha timu basi wanampatia hapa bila shaka basi pahali pa kupolea. Wakati aliweza kumuona Takeshi Kaneshiro akanotice huyu kijana ni mgeni hapa.
今日第一件，
Mpaka Takeshi Kaneshiro akamuuliza, hey, itakuwaje wewe ni kiongozi na unajua kila mtu?
大家一定要團結。
Akadai, hata kama mimi ni kiongozi hapa tukiwa sisi ma Chinese hatuyuko wengi sana. Hatuyuko wengi sana. Hata hivyo jamaa wetu Takeshi Kaneshiro akamfahamisha Yuen Biao, tumekuja hapa kumtafuta hapa barashika basi Hero. Mwanzo mimi ni mtoto wake Hero.
華英雄，華英雄，我叫華英雄，揾紅入嘅，我
Yuen Biao akamfahamisha kama mnataka kujua hapa barashika basi pahali na ambapo Hero alipo, itabidi muweze kutafuta hapa barashika basi monk kwa jina Ruohana. Ruohan ndiye na ambaye walikuwa hapa barashika basi mabeshti na babako. Na kwa hivyo alikuja akaletwa hapa bishi mtazamaji kwake Ruohana.
你真係似。
Ruohana akamuuliza, hey, wewe ni mtoto wake Hero? Na ni kweli mnafanana.
阿爹而家喺邊啊？
Kamwambia ndio nimechomoka upande wa mainland China.
Nimechomoka upande wa mainland China nikuje hapa basi nione kama bishi nitaweza kumpata babangu. Akaanza kumwelezea. Akamfahamisha ilikuwa hapa basi ni miaka mingi sana iliyoweza kupita. 1940 AD, yani 1914 AD ndio wakati na ambapo tuliweza kuchomoka upande wa mainland China.
都係
Na wakati tuliweza kuchomoka upande wa mainland China, tuliweza kufahamishwa kwamba na kweti tukiletwa hapo upande wa United States of America tutaweza kupata kazi nzuri, maisha mazuri na kadhalika.
幾十
Mimi tulikuwaga kwa meli moja na babako. Lakini hata kama tulikuwa tumeahidiwa kazi mzuri, ajabu ni kuwa tulinyimwa mpaka maji. Tukiwa kwa lile meli tuliweza kunyimwa hadi maji. Tukiitisha maji tunamwagiliwa hapa basi vibaya. Ai, tunaitisha maji ya kunywa lakini tunapatiwa na madharau. Hapa sasa mtazamaji, hii yote ni Ruohana anaelezea. Chakula walikuwa hapa basi mtazamaji kinamwagwa chini, inabidi muokote. Kitu na ambacho hapa basi watu wengi hawakuwaga na la kufanya ila tu kuweza kuokota kile chakula na uweze kudish mwanzo, hakuna otherwise.
都食
Ndipo sasa Ruohana aliendelea kumwelezea Takeshi Kaneshiro.
我做冇
Akamfahamisha babako alikuwa anagoja watu wote wasosi, kisha anaanza kuokota kamchele moja moja moja. Unaona? Tule tumchele tumebaki kamoja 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 kamoja, akiwekaga kwa bakuli. Akiona kitu kama vile cockroach, hiyo alikuwaga anapita nayo kama ugali moto. Cockroach kamata na kisha Master huyu mongo kwa jina Ruohana akashindwa, hii kweli kweli jai inasukumaga wanaume. Kama hiyo ni cockroach unakula stara kama hiyo, kweli mwanaume manze uko maunenge. Lakini sasa mtazamaji, hapa lazima usurvive. Unaona? Lazima uweze kusurvive. Ndipo alikuja akamfahamisha monk, manze itabidi usosi. Itabidi usosi.
你都係冇食
Come on man, itabidi usosi mwanzo, utakufa jaa. Lakini monk alimwambia, mimi ni monk. Naweza nikavumilia. Okay. Kama kuna mtu anavumiliaga jaa, okay, wewe vumilia. Hey, wewe ni nani anavumiliaga jaa? Vijaa unaweza ukavumilia siku moja ama tatu, lakini ikizidi tatu, hiyo inakuwa basi ni tofauti. Akaweza kumfahamisha kwamba na kweti walisafiri kwa zaidi ya siku 37 kuchomoka upande wa mainland China hadi hapo upande wa United States of America. Na walikuwa wamefahamishwa wakifika upande wa Amerika wataweza kupatiwa kazi mzuri, wataweza kupata maisha poa na wataweza hapa bila shaka basi kupolea vizuri. Lakini kufika upande wa Amerika wakapata mambo sio venye na ambavyo waliweza kufahamishwa. Unaona? Wakapata maneno basi ni story nyingine tofauti. Mwanzo walianza hapa bila shaka basi kuweza kupigwa muhuri stara kama hiyo, majina zao zinaandikwa pahali kama hapo, na kisha hatimaye wanagawanishwa. Unaona? Wanagawanyishwa mtazamaji, na kisha hatimaye hapa bila shaka basi wengine wanapelekwa sehemu tofauti tofauti, wakapelekwa sehemu tofauti tofauti, na ndipo sasa huyu monko kwa jina Ruohana akadai kwamba na kweti wao waliweza kupelekwa kwa Golden Mine, ama ukipenda zaidi kwa mine na ambayo inajulikana kama vile Burkanyona. Unaona? Ilikuwa inatambulikana kama vile Burkanyona. Na kabla uweze kupelekwa hapa bila shaka basi waliweza kuoshwa, wakaoshwa mpaka na dawa ya kupe, wakaoshwa mpaka na dawa hapa bila shaka basi ya kuguni, yani walitritiwa vibaya mtazamaji. Hebu imagine uende kwa nchi fulani upate unaoshwa mpaka na dawa ya kupe. Uniambie ni kupe gani inakulaga binadamu? Oi. Lakini juu hauna la kufanya mtazamaji, lazima hapa bila shaka basi uweze kuvumilia haya madharau yote. Kwa sababu hauna la kufanya, lazima ungeweza kuvumilia. Mwanzo there is nothing you can do about it. Ruohana akaendelea kumfahamisha Takeshi Kaneshiro kwamba na kwete hapa bila shaka basi waliweza kusetiwa ndani ya matraka star kama hiyo, na kisha timu basi wakasafirishwa hadi pahali na ambapo kunajulikana kama vile Burkanyona. Wakati waliweza kufika upande wa Burkanyona, wakapata kazi ni ngumu tena zaidi, na ajabu hii kazi unafanyishwa hapa bila shaka basi masaa 28, chakula unapatiwa sikatai, lakini kazi ilikuwaga ngumu tena zaidi. Ajabu ni kuwa ukikaa hapa bila shaka basi kama umechoka unatadikwa, na ukionekana hufanyi kazi unachukuliwa unaenda unatupwa.
試過有人支持唔住冧低咗，但管家唔係送佢去醫院，而係送咗去福建，由得佢自生自滅，所以好多人話到病咗都唔敢出聲。而我同我阿爹嘅友情，
Kazi ikawa imekuwa hapa bila shaka basi mtazamaji ni gumu tena zaidi. Kazi ikawa gumu tena zaidi, lakini hawakuwa na kitu ya kufanya. Lakini ilifika wakati mmoja mdhaa fulani akaitana mkutano. Ni ulimomani.
羅漢，
Unaona, wakaitana mkutano zaidi, waliweza kuitwa hapa bila shaka basi kupokea mshahara. Wakaanza kupatiwa mshahara yao. Asante sana. Kila mtu anahesabiwa chapa zake na kisha timu basi anapatiwa mshahara yake. Na ndipo jamaa wetu aliweza kupata barua na ambayo ilikuwa imeandikwa hapa basi na yule manze kwa jina Jada. Jada akimfahamisha namna gani? Sweetheart, nataka ujue vizuri kwamba na kwete mimi niliweza kupata mimba, niliweza kushika mimba na niko karibu kuzaa. Na juu siwezi nikapotea hapa upande wa mainland China nikiwa peke yangu, nitakuja upande wa United States of America nije nikutafute.
你一定要等我，
Unaona? Nitakuja kukutafuta upande wa United States of America. Hii ni barua na ambayo jamaa wetu aliweza kutumiagwa na Jada. Na kwa hivyo alifurahia tena zaidi wakati alipata habari kwamba na kwati Jada ako na mimba yake. Unaona? Leo ni vigumu sana kuona mwanaume akifurahia ati dema ako na mimba yake. Hii ni kitu yenye wanaume wengi hawatakagi kusikia. Lakini ajabu mtazamaji ni kuwa kuna watu wengine na ambao walianza kukatwa hapa bila shaka basi pesa zao zinakatwa ovyo ovyo.
醫藥官，
Mnawezaje nikata pesa ati kwa sababu ya siku sikufanya kazi siku mzima? Imagine unalipwa 6,000 mtazamaji kwa mwisho wa mwezi, na usipofanya kazi siku moja unakatwa 5,900, unalipwa 100. Sasa mmoja mmoja akasema ni ulimomani, lazima tugome. Lakini mwenye alisema ati lazima wagome, siku iliyoweza kufuata aliuawa na mwili wake ukahangiwa star kama hiyo. Akauawa na mwili wake mtazamaji ukahangiwa star kama hiyo. Kisha wakafahamishwa, sikizeni, mkijaribu kugoma mtafanyiwa design kama hii mwenzenu amefanyiwa. Jamaa wetu akakuja akachukua mwili wa yule mzee, akachukua mwili wa yule mzee na kisha hatimaye basi akaamua kuuzika kwa heshima. Akamtazama hapo basi yule gaidi akasema ni sawa sawa tu, kama unaweza ukaangamiza mtu juu ya kutetea haki yake ni sawa sawa. Wakadai lazima tuweze kuzika huu mwili kwa heshima na ambayo inafaa. Lazima huu mwili uzikwe kwa heshima na ambayo inafaa. Na kwa hivyo wakachukua ule mwili na kisha timu hapa basi mtazamaji wakaweza kuuzika. Na bado jamaa wetu alikuwa anatumiwa barua na yule maze kwa jina Jada. Jamaa wetu akiwa ardhi ni wizi, bado alikuwa anatumiwa barua hapa basi na yule maze wake kwa jina Jada. Ala, na ni barua na ambayo hapa basi iliweza kufanya jamaa wetu aweze kufurahia sana tena zaidi. Kwanza yenye iliweza kudai kwamba na kwa timazi yako na mimba, hiyo ndio namba iliweza kufanya jamaa wetu afurahie tena zaidi. Ala, Monk akamfahamisha mimi ni Monk. Na sisi mamonk hatukuwagi tumekubaliwa kuguza demu. Unaona? Hatujawahi kubaliwa kuguza demu yoyote yule. Sisi wana monk tunakuaga mavirgins. Ajabu ni kuwa kuliweza kuuawa watu wengine mtazamaji, ati kwa sababu wameanza kusema ati mshahara sio haitoshi, wakauawa. Na juu ya hivyo wakafahamishwa kutoka leo hii mtakuwa mnafanya kazi chini ya ulinzi mkali sana. Ajabu ni kwa wale watu wawili mtazamaji hawakuwa wafanyakazi, walikuwa kama bodyguard, yani walinzi na ambao walikuwa wanaweka ulinzi ardhi hizi. Jamaa wetu akawaua. Wakati aliweza kuwaua, mwenye alikuwa amesimamia ardhi hizi akajua ni jamaa wetu aliwaua. Kwa hivyo jamaa wetu akakamatwa na akasukumiwa mateso. Mateso ilikuwa ni kuzikwa mwili wote, akae hapo wiki mzima. Hapa ndipo na ambapo yule monk alicheki akaona jamaa wetu atakufa. Hapa ndipo na ambapo hapa basi yule monk mtazamaji alitazama na akaona kijana wetu Hero ataiaga dunia. Na kwa hivyo usiku moja akapanga hapa basi kuja kumwokoa jamaa wetu Hero. Lakini usiku wenyewe huo kumbe kuna mtu mwingine mtazamaji na hapa basi alikuingilia na kisha akaanza kuvamia wale magaidi. Mwanzo anataka kumwokoa hapa basi kijana wetu Hero. Toka. Kulichomoka masenari. Na kisha akaamua kuja kumwokoa hapa basi kijana wetu Hero.
飲啖水先。
Hey, come on man. Kunywa.
Kunywa tu maji. Kunywa tu maji niweze kukuchomoa hapa basi basi arrows nyewezi. Mwanzo ai hapo manze utakufa. Guy, unasema ati nitakufa na unaona nimezikwa hapa zaidi ya wiki moja. Imagine mtazamaji ukiwa umezikwa pahali. Walala yaye. Punde si punde. Right on time. Hapa ndipo na ambapo sasa mtazamaji hapa basi basi aliweza kukuingilia Shadow. Shadow. Hapa ndipo na ambapo aliweza kudunda. Na kisha timu hapa basi basi akaweza kumuokoa kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Hero. Unaona? Akaweza kumuokoa jamaa wetu Hero. Naye yule monk akapepeta wale magaidi videdri tena zaidi. Unaona? Akapepeta hapa basi basi wale majoni vita moja deadly tena zaidi, na akajifanya ati hakuna kitu anajua. Ule bona mnakuja kuniamsha. Na unaona ndiye alikuwa amevalia kama kininja. Unaona? Ndiye alikuwa amevalia ni kininja. Hata hivyo ikasemekana hapa basi basi watu wote lazima basi waweze kuchomolewa. Na Ruhon huyu monk, huo ndio ulikuwa usiku wa mwisho kuwahi muona Hero.
事
Unaona? Hiyo ndio ilikuwa hapa basi basi mtazamaji mara yake ya mwisho kuweza kumuona Hero.
我都未聽。
Sasa jamaa wetu walishindwa woi. Nawezaje nikachomoka upande wa mainland China nikuje kutafuta babangu tena babangu akuwe hapatikani? Alishindwa tena zaidi. Lakini hata hivyo huyu Jokopae kwa jina Shenga akamwambia kabla wewe uweze kuzaliwa. Sasa anamwambia Takeshi Kaneshiro. Anamwambia Takeshi Kaneshiro, kabla wewe uweze kuzaliwa, mimi tulikujaga na mamako hapa pande United States of America kuja kumtafuta babako. Hivi sasa Jokopae anaelezea.
嗰條係咩嚟？
Jokopae hapa basi basi mtazamaji anaelezea
係我係想搵個地方住，又平又正，好冇啊？
去邊度啊？得，冇問題，冇問題。嚟，請上車，請上車。
kwamba na kweti jamaa wetu yani Takeshi Kaneshiro kabla aweze kuzaliwa, yeye wakiwa na mamake Takeshi Kaneshiro walikuja hapa upande wa Amerika kumtafuta Hero. Mwanzo Hero ndiye bwanake huyu manze kwa jina Jada. Unaona? Na kwa hivyo wakati waliweza kufika hapa mtazamaji hapa upande wa United States of America, hawakuwaga na pahali pa kupolea, na kwa hivyo walikuingilia one on one hadi upande wa Chinatown. Waliweza kufika hapa basi moja kwa moja hadi upande wa Chinatown, na wakati waliweza kufika upande wa Chinatown wakaanza sasa kuulizia huenda kama kuna mtu na ambaye amemuona Hero. Unaona?
啲樓咧又高喎，
Huku mama anasema wewe nyumba za huku zinakuwaga kama dovu. Unaona nyumba za huku ni kubwa kuliko dovu za kwetu. Eneo upande wakati huo mtazamaji upande wa mainland China hakukuwaga basi kumedevelop. 1914 AD hakukuwaga kumedevelop, hakukuwaga na manyumba, hakukuwaga na mabuilding, hakukuwaga na vitu kama hizo. Na kwa hivyo wakati mama aliweza kufika hapa basi upande wa mainland, yani hapo upande wa Amerika, aliona hapa basi huku ni sehemu tofauti zaidi na kwenye na ambako ameweza kutoka. Huku kuna kaa tofauti tena zaidi basi na pahali na ambapo ameweza kutoka. Hata hivyo waliweza kufika hapa basi mtazamaji Aris Nyewezi, na wakafika hapa upande wa Chinatown na wakakaribishwa. Unaona? Wakakaribishwa. Mwanzo inakuwaga ni mazoea, ukiwa Mchinese ukuja hapa ukiwa mgeni, wanakutafutia pahali pa kupolea, wanakupatia kitu ya kusosi, na hata hivyo wanakutafutia mpaka kazi ya kufanya. As far as wewe ni Mchinese, wao wanakuchukulia kama ndugu yao.
咪有好多。
Na ndipo sasa mtazamaji walianza kuulizia, ndipo walianza kuulizia kama kuna mtu yote na basi ameweza kumuona Hero.
完全生活啦，乜有真係買到豬仔嗰度咩？
我丈夫啊，
成個月過佢。
唔該，老闆可唔可以幫我問下有冇一個叫黃英豪嘅人啊？
買一口，
Wakati waliweza kufika hapa mtazamaji upande wa Chinatown, wakati walianza kuulizia wakafahamishwa kwamba na kwati Hero alichukuliwa na kisha akatumwa upande wa Bull Canyon. Na upande wa Bull Canyon kuna kuwaga na kazi ngumu tena zaidi basi ya kupiga mawe, kupiga kware na kadhalika na kadhalika.
你等陣，
Lakini kama fora hizi. Unaona bwanako ndiye huyu amewekewa wanted. Anakuwa amewekewa wanted hapa basi na majoni. Kwa nini? Mwanzo wakati aliweza kupeleka upande wa Bull Canyon, alitandika mtu na akamuua. Na unaona kuna zawadi ya $1000 kwa mtu na ambaye anaweza kuwa na ripoti pahali na ambapo Hero alipo. Na ndio maana Hero anakaaga akiwa amejificha. Mwanzo anatafutagwa basi na wana hawa majoni. Unaona? Huwaga anatafutwa na hawa majoni, atikisa na maana kwamba nakwete hapa basi wale majoni waliweza Shuhudia jamaa wetu akifanya mauaji.
呢樣工作
Hata hivyo wakaendelea kumtafuta hapa basi Hero.
仲唔使
Forez wakiwa hapa basi na mama na yani na manzi wetu Jada wakaendelea hapa basi kumtafuta Hero. Ala, hebu imagine mtazamaji, ukitafuta mtu na miguu hauna namba yake, wacha hivi atikuwa na namba. Wakati huo hata hakukuwaga na simu. Watu namba walikuwaga na simu ni wachache tena zaidi, na ni watu na ambao ni matajiri. Na kwa hivyo ilibidi hapa basi manzi wetu Jada aanze kuulizia kule mitaani kama kuna mtu yoyote na ambaye anaweza kuwa anajua pahali na ambapo Hero alipo. Unaona? Wanakuja hapa basi kwa soko wanaulizia kama kuna mtu na ambaye anajua Hero. Lakini wanafahamishwa kupata mtu kama huyu ni vigumu tena zaidi. Mwanzo hata anatafuta kwa basi na kikosi cha hawa majoni. Unaona? Anatafuta kwa na kikosi cha hawa majoni. Na wakati huo mtazamaji, manzi wetu Jada alikuwaga na mimba yake Takeshi Kaneshiro. Yani alikuwaga hapa basi amembeba Takeshi Kaneshiro. Na sasa hii ni Takeshi Kaneshiro anaelezewa kwenye mamake aliendaga. Unaona? Hii sasa mtazamaji ni Takeshi Kaneshiro anaelezea pahali na ambapo mamake aliendaga. Akafahamishwa mamako alikuja hapa basi upande wa United States of America na akaanza kumtafuta babako. Yani akaanza kumtafuta hapa basi Hero. Akamtafuta, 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 akamtafuta. Ndipo wakati mmoja aliweza kufahamishwa kwamba na kweti hapa basi nini? Aliweza kufahamishwa kwamba na kweti kuna sehemu fulani na ambapo basi kumeweza kupelekwa wafanyakazi na ambao ni ma Chinese, kwa hivyo aende akamtafute.
我黑陣，
Akaamua kubebwa na riksu. Lakini kumbe mtazamaji, wakati huo huo mwenye alikuwaga na ile riksu ni Hero. Unaona? Huku Foreza anamleta juu anamuuliza, wewe mbona unasimama na umebeba customer? Mbona umesimama na umebeba customer? Lakini aligeuka akamwambia, mimi ndiye Hero. Mimi ndiye Hero. Ni mimi Hero. Ala! Foreza hakuamini hapa basi basi kumuona jamaa wetu Hero. Hero ito. Ala! Alifurahia tena zaidi mtazamaji kuweza kumuona hapa basi basi kijana wetu Hero. Huku nako Hero vile vile akafurahia tena zaidi basi kuweza kumuona manzi wetu Jada. Ala! Kumuona manzi wetu Jada. Oh, guys, I miss you. Oh yeah, nakumiss. Yani anamkula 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 mpaka nywele juu ya venye alikuwa amemuhata. Unaona? Kwa sababu ya venye alikuwa amemiss. Anamkula anamkula mpaka nywele. Huku nako Four Eyes analia na hata uwezi ukajua analilishwa na nini. Unaona? Four Eyes tika wana mani uraririo niki? Mbona unalia? Lakini ni urafiki na babasi walikuwa nao. Unaona? Ni ubeshte na ambao walikuwa nao hata wakiwa upande wa mainland China. Na kwa hivyo Hero akamchukua bibie wakiwa na Four Eyes na kisha hatimaye akawakaribisha hapo upande wa Amerika. Hilo akawafahamisha, wakati uliweza kunitumia barua kwamba na kwetu utakuja kunitafuta, mimi niliishi kugoja nikijua kwamba na kwetu one day one time utakuja. Na ndio maana hata wakati niliweza kuhepa upande wa Buru Canyon, wakati niliweza kuhepa upande wa Buru Canyon kwa ile kwale pahali tulikuwa tunafanya kama yani tunafanya kazi, si kurudi upande wa mainland China mwanzo, nilijua utakuja kunitafuta.
有心叫聲。
Ala, na wakati huo sasa mtazamaji hapa basi mama alikuwaga na mimba. Unaona?
不如同我出去行下啦。
Mtoto anasema anataka kukula pizza. Hata pizza. Mbona asiseme anataka kukula githeri? Njoo wanawake ni kama mnavutaka bangi wakati mko na mimba. Hapana, wacha kuniongelesha hivyo, mimi ni bibi yako. Na mtoto amesema anataka pizza na juu ya hivyo anataka ile nini? Anataka ile shake, ile juice ya shake. Hai, hapana, kunywa juice ya kawaida ya Toddy Bob. Hapana, anataka shake ile ya 800. Hai, ke nini? We, mwana unataka mtoto anataka shake, si ninakwambia ni nini wewe? Baia mtoto shake. Ai, sita hatuwezi ukaanza kuniambia mambo kama hizo. Lakini mtazamaji ni bibi yake. Unaona? Huyu ni bibi yake jamaa wetu Hero. Jade. Jade ni bibi yake Hero. Na ndoto yake Jade ilikuwa hapa basi mtazamaji. Alright. Hapo mtazamaji kuna hitilafu ya nguvu za umeme. Hapo kuna hitilafu ya nguvu za umeme.
我懷疑你個胎點大夫？係雙胞胎，恭喜恭喜！開劑安胎藥你食下先。
All right, just hold still, please. This won't take a minute.
Haya, hatimaye sasa mtazamaji, kijana wetu hapa barashika basi baada ya kupatana na bibi yake, baada ya kupatana hapa barashika basi na yule manzi wetu Jada. Baada ya kupatana hapa barashika basi na manzi wetu Jada, waliamua hapa barashika basi kujibamba huku mtaani. Forez anaambiwa wacha ujiga kuja upigwe picha. Kai mimi naogopaga picha venye inamenuka, inaweza menuka iende na sura yangu. Alright. Akaambiwa Vavarai wacha uoga, wacha kuwa fara. Unaona? Wacha kuwa fara Vavarai, wacha kuwa jokupae.
講咩？
Alright. Ndipo jamaa wetu hapa basi sasa alikuja akaletwa mpaka pahali na ambapo waliweza kupigiwa picha, wazazi wake waliweza kupigiwa picha. Elewa hii story yote mtazamaji bado anahadithiwa na huyu Forais. Unaona? Huyu sasa ni jamaa wetu Takeshi Kaneshiro anaelezewa kuhusiana na wazazi wake, na mwenye na ambaye anamuelezea ni huyu Forais. Forais akamfahamisha hapa, ndipo na ambapo tuliweza hapa basi kufanya nini?
錯我以前
Ndipo na ambapo tuliweza kuja kupigwa picha. Lakini kutazama mtazamaji wakaona kuna mtu fulani na ambaye basi anawafuata fuata. Unaona? Kuna kama mtu fulani kanawafuata fuata upande wa Rovash. Kwa hivyo jamaa wetu Takeshi Kaneshiro akaamua kufuata yule mwenye na ambaye anawafuata. Bas, utatuambia ni kwa nini unatufuata? Unatujua namna gani? Mbona unatufuata? Kuchomoka sasa hapa basi bio bio shasha. Kuchomoka bio bio kuweza kufuata hapa basi whoever mwenye na ambaye anawafuata. Kijana wetu hapa basi Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro, kumbuka hapa mtazamaji ni upande wa United States of America, mwaka ni 1932. Mwaka ni 1932. Ai. Lakini kufika hapa haka hapa basi kale kamanzi kaliweza kuzubaa punde si punde kuchomoka hapa basi upande wa juu. Takeshi Kaneshiro anakuingilia star kama hiyo. Utaniambia ni kwa nini unatufuata? Mbona unatufuata? Na bado hajaona ni manzi, lakini kidogo hivi kuona ni manzi. Ha?
做咩跟我嚟咁？
Wewe ni dem.
六叔叔，
Manzi kamwambia dia mimi ni kairetu. Na mbona unatufuata?
錯人
Nimewafuata kwa sababu baba yako amesema anataka muende mkaonana na yeye. He? Babangu amenituma akaniambia hapa basi niwafuate niweze kupeleka kwake. Akaulizwa babako ni nani? Akadai babake ni Brother Shade. Unaona? Yani ni Brother Shadow. Kumbuka hapa basi Shadow mwenye aliweza kumuokoa jamaa wetu kutoka hapa basi upande wa Burkanyona. Burkanyona. Na waliweza kuchomoka naye hapa basi upande wa mainland China. Na ukitizama vizuri tena zaidi mtazamaji utaweza kuona vizuri tena zaidi kwa territory zake huyu Shadow. Kuna machinese wengi tena zaidi na ambao wameweza kuokolewa na huyu Shadow. Shadow mwenyewe ndiye huyo.
生路
Shadow. Kabu, huyu ni mtoto wa brother yako.
佢就係你爹先。
Huyu ni Takeshi Kaneshiro, mtoto wake Hiro.
啊，都係同有。
Najua wewe ni wetu. Mimi ni mtoto wake Shadow. Kaulizwa mbona babako amevaa kidogo. Kuja hapa ni kuona vizuri.
英雄個仔，
Macho ni zake Hiro.
冇好。
Hata pua ni lake Hiro. Kweli wewe ni mtoto wake Hiro. Wewe ni mtoto wake Hiro. Hiro nimeweza hapa basi kuweza kudhibitisha.
阿媽重遇之後，嗰段時間，
Wakauliza kwani Hiro ako wapi?
可惜佢哋嘅快樂好短暫，
Sasa Hiro na yeye akaendelea kuelezea hii story sasa. Unaona? Kuulizwa pahali na ambapo Hiro alipo, akaendelea, yani Shadow akaanza hapa basi kuweza kuelezea story pahali na ambapo Hiro alipo. Akadai kwamba na kwete hapa basi ilikuwa imekaribia msimu wa Christmas. Unaona? Ulikuwa umekaribia hapa basi msimu wa Christmas, na hapo ndipo na ambapo Shadow aliweza kumuona kijana wetu Hiro wakiwa pamoja na Jada. Unaona? Aliweza kumuona hapa basi kijana wetu Hiro wakiwa pamoja na Jada.
因為
Alikuja akamuita Hiro na akamfahamisha, sikiza, wakati uliweza kuangamiza hapa basi mtu kuchomoka hapa basi upande wa Burkanyona, majoni wamekoboa maninja kuchomoka upande wa Japan wakuja wakuue.
兩
Mtazamaji, nataka ushike.
Jamaa wetu wakati walikuwa wanafanya kazi gumu kwa Kwale, aliweza kuangamiza hapa basi mtu fulani. Sasa majoni wamekoboa maninja hawa shasha, ikiwemo maze kwa jina Shukiu. Shukiu ni moja kati ya wale maninja wamechomoka sasa, mtazamaji, upande wa Japana, akina nywele papo.
五間
Unaona akina nywele papo moto. We, kuna mwingine hapa wala basi kwa jina macho ine moto. Wewe ni majapanese. Unaona hawa ni majapanese na ni maninja. Hawa ni maninja kuchomoka upande wa Japan na wamekobolewa kuja kumuwinda kijana wetu Hero.
呢班係日忍者，
Unaona? Wamekobolewa kuja kumuwinda kijana wetu Hero waweze kumwangamiza. Na ndipo hapa basi jamaa wetu Hero aliweza kufahamishwa na Shadow. Sasa itabidi uweze kujichunga na ujichunge tena zaidi. Mwanzo hawa watu inaonekana wako na nia mbaya, wako na nia ya kuweza kukuangamiza. Unaona? Wako na nia ya kukuweza hapa basi kuweza kukutambaliza. Hata hivyo maninja wakakuja hapa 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 upande mtazamaji wa Chinatown na wakatafuta pahali pa kuporea. Nao jamaa wetu wanapita pita upande wa juu stara kama hiyo. Unaona jamaa wetu venye na ambavyo wanarukaruka kule upande wa juu wakiwa na Shadow. Ndipo sasa mtazamaji walikuja hapa basi kuchungulia. Maninja wakaambiwa, sikizeni, nyinyi mumekuja hapa kumtafuta Hero.
之中嘅
Hakuna mtu amewakomboa. Mnadanganya watu kwamba na kweti mumekombolewa na sisi ati tunataka mumuue Hero.
天涯
Kaambiwa sikizeni, tunajua mnataka kumwangamiza Hero. Mwanzo anakuwaga na the red sword,
到咗佢，
na hapa napo anatafutwa na kikosi cha majoni, na majoni wanatoa zawadi ya shilingi milioni, yani $1,000.
即係變咗1000，
Unaona wanatoa dola 1,000 peke yake.
我將
Na sasa mimi nikiwaangalia hivi naona nyinyi Majapanese ni kama mko na pesa mzuri.
咁，
So mkiniambia kama mtafika bei huenda nitawaelezea pahali huyo mtu wako. Kama mtafika bei nitawaelezea pahali mtu akaulizwa unataka pesa ngapi?
會所有徒弟揾，
Sema pesa na ambazo unataka. Jamaa kwa bua aseme pesa zenye anataka. Sikiza venye nilisema.
哎呀呀呀，同日本
Ay, mshahara ni waingira.
嗰班鬼佬啊，真係人頭豬腦嚟噶！我係話英雄，
Akawaambia sawa sawa. Si mnamtaka Hero hii? Mimi nitawaonyesha pahali na ambapo Hero alipo. Nitawaonyesha pahali na ambapo Hero alipo. Lakini kama mshahara nayo wenyewe muangalie vizuri juu wenyewe.
已經
Ni vigumu sana kupata mtu na ambaye anaweza jua pahali Hero wako. So mimi mnafaa kunilipa. Ndipo Shadow aliweza kufahamishwa na jamaa wetu aweze kutulia. Na manze kwa jina Shukiu. Shukiu ni mmoja kati ya wale maninja mtazamaji. Shukiu ni mmoja kati ya wale maninja. Na huyu ninja, huyu shasha anamtakaga manzi wetu Shukiu. Mwanzo master wa hawa maninja ni babake yule ninja.
話晒
Huyu babake ni master.
定可以
Na huyu jamaa anaamini kwamba na kwa Tiedi na ambaye basi anafaa kumuoa manzi wetu Shukiu. Na kwa hivyo wale maninja wengine wakafahamishwa, nyinyi endeni basi mkaweze kutafuta pahali mtadozu, mtuache hapa tukiwa na Shukiu. Mimi nataka kubonga basi na Shukiu. Wa ala.
收羅師傅應承，今次見
Ndipo alikuwa akamuuliza Shukiu, ni kwa nini kila wakati nikikwambia mambo ya mapenzi hautakagi kunisikiza? Unajua vizuri sana babangu amesema tuoane. Manze akasema, akamwambia sikiza, kama unataka tuoane, yani kama babako amesema tuoane, then enda muoane na babako juu mimi siwezi nikakubali kuolewa na mjinga kama wewe. Unasikia? Mimi siwezi nikakubali kuolewa na fara kama wewe. Hata hujui kukatia dem. Ke, si babangu amesema tuoane. Akaambiwa sasa sikiza. Badala ukuje ujitetee vizuri kama mwanaume, unakuja kuniambia ati babako amesema tuoane. Ah, nini? Leo mtazamaji, sometimes wanaume mnafaa kubehave. Inawezaje ati wewe uambie demu we juu siku moja utaolewa, kuja sasa nikuoe mimi? Hakuna vavara hii. Enda ukatie manze, umuongeleshe vizuri, umsweet talk. Unaona vitu kama hizo, vitu mzuri mzuri. Lakini si kwenda ati oh na pupa ati unaenda kuongelesha manze venye na ambavyo utataka, utajioa mwenyewe. Alright. Sasa manze wetu Shukiu Wanaletana juu na moja kati ya wale maninja. Wanaletana hapa barishika basi mtazamaji juu na moja kati ya wale maninja. Mwanzo yule ninja ni kama hapa barishika basi anamlazimisha manzi wetu wawe na uhusiano wa kimapenzi, kitu na ambacho manzi wetu hawezi akataka.
第二日，我哋打算先發制人，點知佢哋已經走咗。
Hata hivyo akina kijana wetu waliamua hapa barishika basi kuja kuchunguza wale maninja. Lakini mtazamaji unasikia sasa hawa ni maninja. Hawa ni maninja kuchomoka upande wa Kyoto Japana. Hawa ni maninja. Wala la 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 maninja shasha. Sasa tazama nguvu na ambazo hapa barishika basi mtazamaji ziko na wale maninja. We, kuna ninja moja na ambaye hapa barishika basi anapita chini ya ardhi. Anajulikana kama vile Earth. Kisha kuna ninja kwa jina la Fire. Punde si punde. Mjichunge tena zaidi mwanzo hapa barishika basi kwa jina la Water. We, ni ukiona maji imechomoka stara kama hiyo sasa unajua kumeharibika. Mwanzo maji inatumiwa kama silaha cheki. Hawa ni maninja wamechomoka upande wa Kyoto Japana. Maninja wamechomoka upande wa Kyoto Japana. Lakini jamaa wetu wako na the red sword. Na ile red sword ndio na ambayo inafanya wale maninja watake kumwangamiza. Wa mwanzo maninja wanaamini kwamba na it is only a ninja who can stop a ninja. Lakini sasa jamaa wetu ako na uswadi na ambao una uwezo wa kukabiliana na wale maninja. Na kwa hivyo maninja wako na chuki na jamaa wetu baya mbovu. Maninja, maninja, wewe. Maninja shasha. Ikiwa mamaza kwa jina Shukiu. Sasa mtazamaji, nataka uone vita ilikuja kupiganwa hapa. Vita ya ajabu. Hapa kulikuja kukapiganwa vita ya ajabu, ndugu brother wapenzi watazamaji. Maninja, maninja. Wengine wanatumia moto. Wala la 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 la. Kama huyu sasa ni ninja. Patwa moja. Anagongwa, anatokomea ndani ya ukuta. Atiriri karino. Huyu anakatwa kichwa kinaanguka chini kinakuwa maji. Mwingine ndiye huyu. Fire. Ninja kwa jina Fire. Ndiye huyo. We, ai, kijana wetu Shadow. Shadow hapa barishika basi na moja hapa barishika katikati ya wana maninja wa Deadly tena zaidi. Ukimgonga anaisha. Na Shadow. Wewe. Maninja ni wa Deadly hawa. Ai, chunga masilaha jamaa wetu hapa barishika basi wewe kijana wetu Hero. Hero. Lakini Hero wako fiti. Akakata moja kati ya wale maninja stara kama hiyo. Kumbe mtazamaji, yule ninja ni manzi wetu Shukiu. Shukiu licha na kuwa amekatwa na jamaa wetu Hero, wakati alimuona Hero akamnoki. Hayae. Imagine mtazamaji, unakata dema na kunoki. Pahali kama hapa ukijaribu ati wende wacha kukata, upige demu kofi hivi ati akunoki hivi. Hoi. Anaita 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 watu wote. Hata hivyo jamaa wetu wakati aliweza kuwa na Shukiu ameweza kuumia, alimchukua na kisha timu hapa basi akaamua kwenda kumpatia matibabu ya dharura. Unaona? Aliamua kumchukua na kisha timu hapa basi akaamua kumpatia matibabu ya dharura. Mwanzo ule uswadi wake basi unakuwa very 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 poisonous.
放心啦，
Uswadi wake jamaa wetu unakuwa na sumu, na ndio maana hapa basi huwaga unametameta damu. Unaona? Ni uswadi na ambao hapa basi uliweza kutengenezwa kutumia majika. Lakini mtazamaji, Shukiu alimnoki sana kijana wetu basi Hero. Kai, kweli dunia kuna kuwaga na wanaume. Shukiu alimnoki videdri tena zaidi basi kijana wetu Hero.
浪漫，好似你對我咁啊！你知我係女仔之後，
Sasa walikuwa wanapatiwa ile story mtazamaji na Shadow.
總之係咁打到你衝，
Ewe wacha kunishikashika, unanishika namna gani kama mimi ni wenu? Ha, si wewe ni wetu kwani?
但如果人都估唔到，
Shadow naye anauliza wewe, tabia gani mbele ya mzee?
大鑊！
Mnaona mimi mzee nakaaga nimefunika sura.
而家知點解新龍叔唔娶佢？
Ndipo Forez akauliza sasa, baada ya kusema ati babake Takeshi Kaneshiro alipenda kademu hii, kademu kalimupenda, kulienda namna gani? Ndipo namba papa basi maninja waliweza kuitana na wakadai kwamba na kweti wamewezwa Na hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana. Mwanzo hata hawajui watamwambia master kitu gani. Mwanzo inaaminika mtazamaji, it is only a ninja who can stop a ninja. It is only a ninja who can kill a ninja. Na sasa wamekuja wametadikwa hapa basi kama watoto. Wamekuja wakatadikwa kama watoto. Kwa hivyo manzi wetu akadai anarudi upande wa Japana. Lakini huyu ninja anamwambia ke, mimi nataka kukua. Nataka ukuwe bibi ya watoto, yani mama ya watoto wangu. Lakini manzi anamuuliza, utakujaje kuniambia ati unataka kunioa kama mimi ni slave wako? Mwanamke ni kubeberezwa, mwanamke ni kuogereshwa vizuri, sio kuja ati kuniambia unataka ati kunioa. Labish matuta. Hata hivyo manzi wetu Shukiu hatimaye alikuja akamtafuta kijana wetu Hero, na kisha hatimaye basi akamwambia shukran, asanti kwa venye na ambavyo uliweza kuniokoa, asanti kwa venye uliweza kuokoa maisha yangu. Lakini kumbe mtazamaji, yule ninja alikuwaga anamfuata manzi wetu Shukiu. Unaona, yule ninja alikuwaga anamfuata manzi wetu Shukiu, na akaona Shukiu anampenda kijana wetu Hero, na yeye jua anamtakaga hapa barashika basi Shukiu, akajua atatumia hapa barashika basi ninja mijistu kurokodera, atatumia ninja mijistu kurokodera ageuze sura akae kama jamaa wetu Hero, ili apate nafasi ya kuweza kumfanyia madhambi yule manzi wetu Shukiu. Wa ala huku nako kijana wetu hapa barashika basi Hero alikuwa katu ametulia hapa barashika basi yaro zenyewe hizi, yeye hakuwa basi na ubaya wowote ule. Lakini sasa mtazamaji, yule ninja alitumia ninja mijistu krokodera na kisha timu hapa barashika basi akageuza sura yake. Nataka ushike. Ametumia ninja mijistu krokodera akageuza sura yake, akakuja sasa akiwa anafanana hapa barashika basi na jamaa wetu Hero.
我特登嚟揾你，
Haya mambo namna gani mrembo?
你點知？
Kai, yani hata wewe umeninoki venye nimekunoki. Si ndio? Kai, mbona hukuniambia utakuja? Kai, mbona unataka kuniguza wewe? Kai ye. Pana. Ni nataka uniambie hiyo asante vizuri. Kai, mbona unaharakisha mambo? Tukae kama miaka 5 alafu ukuja unikupe. We, miaka 5 ya kazi gani? Lakini mtazamaji, kumbuka pia Shukiu, she is a ninja. Unaona? She is a ninja. Na gaidi amevalia maski yake jamaa wetu Hero ili aweze kupata nafasi hapa bila kabisa ya kulia mondo. Ai, hapana. Mijistu yake manzi wetu ikamuonyesha hapana. Huyu sio Hero. Manzi akamwambia wacha, kai, unajua bibi yako ako na ball. Si ndio najua hivyo. Ai, manza kumsikiza akaona hapana. Huyu mtu sio Hero. Kwa hivyo akatumia ninja mijistu na yeye akatumia ninja mijistu mtazamaji, akatoa sura yake hapo bila shaka basi huyu jamaa. Na unaona jamaa ako serious anataka kukulia mondo. Wewe, unaona sura ikatolewa stara kama hiyo. Shaitani hii. Ke. Mimi niite shaitani, mimi ni mwanaume. Mbona unapenda mtu mwingine wakati mimi nakupenda? I am a ninja. Mbona upende mtu mwingine wakati mimi nakupenda? Bado hata mimi ni mwanaume. Sasa akamwambia ujaribu kuniguza nijiue. Wacha hivyo unakuja kuniambia ati unanipenda. Jaribu kuniguza nijiue. Jaribu uniguze nijiue. Ai, leo ule nikia hiki mtu wanagira oguo. Yaani mimi nakuja kujitetea narusha mistari. Maana nakuona muuliza unarusha mistari, unarushia nani mistari? Nani anataka mistari yako nani? Kama uko na hoja ya kurusha mistari, ichukue uende ukairushe kwa msitu ama kwa mto. Goma. Nakuja kuniambia unarushia nani mistari? Enda ukairushe kwa mto ama kwa msitu. Sasa jamaa anakasirika, ndirare niki? Mbona nakataliwa? Mbona nakataliwa na venye natakaga huyo dem? Naambiaga watu wote mimi ndiye yule jamaa.
都唔需要。
Na kwa hivyo sasa mtazamaji, yule ninja kwa kuwa hapa barishika basi aliweza kupatwa hapa barishika basi na wivu, akaamua kumfanyia jamaa wetu madhambi. Wakati huo huo haka nako kajamaa kalifuatwa Shadow mwenyewe ndiye huyo. Wewe.
我淨係想知道江哥嘅情形。哎呀，
Haya.
哎呀哎呀，中國人啊，
Haya kamukire, kwani mumekuja?
忙嘅，
Wacha tubonge.
吩咐小弟去做啊！
Wazee ni kuongea kuongea. Kanajifanyaga kakiona kumeharibika uwaga kanajifanya venye hujawahi ona. Wewe unajua chenye kimetuleta ardhi yenyewe hizi. Unajua chenye kimetuleta ardhi yenyewe hizi. Kwa hivyo wacha kushida hapo ukisema huyu ikaenda ikawa. Kumbe mtazamaji, naye Four Eyes alikuja akapatana na Four Eyes mwingine, na huyu Four Eyes mwingine ni Sodom and Gomorrah. Unaona yule Four Eyes ni mwanaume lakini ni Sodom and Gomorrah. Hawa ni wenye walifanya Mungu akasirike akakojolea mji wa Gomora. Unaona? Hawa ni watu na ambao walifanya hapa bila shaka basi za God akasirike vibaya tena zaidi, akaweza kumaliza watu wote wa Sodom and Gomorrah. Ala, hata hivyo bibi yake jamaa wetu aliweza kushikwa hapa bila shaka basi na uchungu wa kuzaa.
你唔使驚啊嚇，放
Usiku wenyewe huo mama akitaka kujifungua mtoto, yule ninja akakuingilia zikiwa ni nyakati za usiku usiku, akiwa amekubebea petroli mtazamaji, akaamua kuteketeza Chinatown.
係啊，
Ameamua kuteketeza hapa bila shaka basi mtazamaji Chinatown. Huku mamana yeye anadai kwamba nakweti anasikia mtoto ni kukuja anakuja. Mtoto ni kukamu anakamu. Mtoto ni kukuja anakuja. Gaidi na yeye mwenyewe ndiye huyu ni wakati sasa anamwaga petroli, cheki manino. Gaidi ni wakati anamwaga petroli design kama hiyo. Four Eyes alikuja kumuita hapa basi kwa jamaa wetu Hero. Akamwambia Hero, mtoto, yani bibi yako wewe. Bibi yako ni wakati anajifungua manze, kuja ukaona venye na ambavyo mambo ilivyo. Mama anapiga dua anauliza ako wapi bwana yako? Nani alifanya hii maneno? Tulifurahia pamoja lakini sasa mimi nahisi uchungu nikiwa peke yangu.
嘛，
Oh. Haya, mtoto akazaliwa.
你又做多
Mtoto aliweza kuzaliwa. Ajabu ni kuwa mama aliweza kuzaa hapa basi mapacha. Unaona? Mama aliweza kuzaa hapa basi mapacha. Wewe Vavari, wacha kuingia bado wa mama hawajamaliza kazi yao bana. Unaingia kufanya kitu gani? Wacha kwanza hapa basi. Vavari! Moto ukaanza kushika. Kumbuka mtazamaji, kuliweza kuchomoka ninja. Yule ninja akawasha moto. Sasa hapa kukashika moto. Unaona? Hapa mtazamaji kukashika moto. Watu wote ni kufahamishwa hapa bila shaka basi waweze kuchomoka ardhi hizi. Mwanzo kumeshika moto bin Kererembe. Hapa kumeshika moto bin Kererembe. Sasa hapa bila shaka basi moto umewaka kuwaka. Jamaa wetu akaweza kupata hapa bila shaka basi mama amemzalia katoto na kasichana. Unaona? Amemzalia hapa bila shaka basi kapi na kasichana. Amemzalia kapi na kasichana. Na mtazamaji, sasa hapa makosa ni kuwa kumeshika moto. Hili jumba limeshika moto. Na kwa hivyo wakafahamishwa itabidi muweze kuchomoka fasta fasta. Mwanzo mtachomekea huko upande wa ndani. Mtachomekea hapa basi basi huko upande wa ndani. Hero akamchukua hapa basi basi sasa kijana mwenyewe ndiye huyu Takeshi Kaneshiro Shusha akiwa mtoto mdogo. Akampatia Four Eyes. Akamwambia Four Eyes, chomoka na huyo mtoto wangu. Chomoka hapa basi basi na mtoto wangu. Lakini ajabu ni kwa mtazamaji, yule gaidi aliteka nyara mtoto wake jamaa wetu Hero. Kamwambia mkijaribu kuniguza nitaua. Nitaua huyu mtoto. Mama anauliza, mnawezaje mkachukua watoto hata kabla hawajanyonya? Mnawezaje mkabeba watoto hata kama hawajanyonya? Ati mnataka kuwaua? Kwani mumerogwa ama namna gani? Na hapa mtazamaji, kumeshika moto vibaya tena zaidi. Kumeshika moto vibaya tena zaidi. Na unaona gaidi aliweza kutamburuka hapa bila shaka basi design kama hiyo. Jamaa wetu Shadow kujaribu kufuata, moto ukawa umeshika zaidi. Unaona? Kijana wetu Shadow kujaribu kufuata, moto ukawa umeshika tena zaidi. Huku nako hapa basi Four Eyes, Jokopae Four Eyes akamchukua sasa kijana na kisha timu basi akaamua kuokoa maisha yake. Gaidi na yeye akaamua kuchomoka upande wa nje. Huku ninja anadai huwezi ukapendwa mimi nichukiwe, never ever. Nitateketeza kila kitu. Itakuwaje wewe upendwe na mimi napenda mwenye nakupenda? Elewa mtazamaji, hakuna kitu baya kama upende mtu na upate huyo mtu hapendi wewe, anapenda mtu mwingine. Ajabu ni kuwa huyo mwenye na ambaye anapenda na yeye hampendi. Unaona?
Alright. Sasa huyu gaidi hapa barishika basi ako na machungu tena zaidi kwa mara kwa jamaa wetu ameweza kupendwa na Shukiu. Na unaona jamaa wetu hana hoja na Shukiu, yeye ako na bibi. Unaona hana hoja na Shukiu, yeye ako na bibi. Sasa ni jamaa wetu kuweza kumchukua bibi yake aweze kuchomoka Aros Nyewezi. Na mtazamaji, moto umeshika vibaya tena zaidi. Moto umeshika vibaya tena zaidi. Huku jamaa wetu anamwambia Jade, Jade, itabidi hapa basi uweze kuvumilia, itabidi basi uweze kujikakamua. Mwanzo siwezi nika afford basi kukupoteza. Unaona? Siwezi nika afford kukupoteza. Itabidi basi uweze kujikakamua, tuweze kuchomoka Aros Nyewezi. Mama akadai wewe, nipatieni watoto wangu niweze kuwanyonyesha. Nipatieni watoto wangu niweze kuwanyonyesha. Mwanzo ni kweli hapa basi mimi ni mama yao. Oi. Lakini mtazamaji, pahali kukiwa na moto star kama hiyo, kukiwa na moto design kama hii, alafu mama kama huyo ametoka kuzaa, nguvu yote na damu yote na basi ameweza kutumia, alafu akose hapa basi kupumua vizuri, inakuwaga very risky. Jamaa wetu akang'ang'ana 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 basi kuweza kuchomoka hapa basi na bibie. Oh yeyai. Lakini moto mtazamaji ukawa umeshika. Moto umeshika videdri tena zaidi. Jaribu kuchomokea upande wa magharibi, moto umeshika. Jaribu kuchomokea upande wa mashariki, moto umeshika. Jaribu kuchomokea wapi, moto manzi na kombe umeshika kushika. Oh yeyai, watu wanaitana wanauliza leo ule twale ilwane yao. Ni nini manze tumefanya hapa basi kufanyiwa kitendo kama hichi? Lakini chenye kilimuuma jamaa wetu hakika ni kuwa bibi yake alikufa akiwa amemkumbatia stara kama hiyo. Oi. Yani amzarie bibi amemzaria, lakini na yeye maskini wa Mungu manzi wetu Jade, maskini wa Mungu Jade akaikata roho. Alishindwa kupumua hapa basi prasi ile damu yote na ambayo basi alikuwa amevunja. Mama alikata roho akiwa amemkumbatia bwana design kama hiyo. Oi. Kijana wetu hilo hakuamini kuona hapa basi hakika venye mama amekufa kifo cha uchungu. Kushindwa kupumua nani? Jamaa wetu Hero hakuamini. Hero manze hakuamini. Jada. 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 Ni kwisha bei. Angefanya nini wala angetenda nini? Ni kweli hapa basi mama ameweza kumzalia watoto wawili, lakini na yeye hata kabla anyonyeshe watoto wake manzi amededi. Hata kabla manzi anyonyeshe, mama akaikata roho design kama hiyo. Kijana wetu akajaribu kumwambia oye, kwanza simama unyonyeshe mtoto, lakini it was all in vain. It was all in vain. Mwanzo Jada, Jada manzi. Hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi story yake Jade iliweza kuisha. Hivyo ndivyo na ambavyo story yake mtazamaji Jade iliweza kuisha. Hivyo ndivyo na ambavyo story yake Jade iliweza kuisha. Mtoto anauliza mbona mninyonyeshi? Mbona mnyonyeshi mimi? Mtoto anauliza ni kwa nini sinyonyeshwi? Lakini mtu wa kukunyonyesha mtoto amededi. Amededi kiana kinini. Hoi. Lakini mtazamaji hapa Rutikando kulikuwa hapa basi na mother fulani ambaye basi anakuwa fortune teller. Unaona kuna mother fulani na ambaye anajua kusoma nyota za watu. Wale watu na ambao wanakuwa hapa basi ma fortune teller. Na kwa hivyo alimuita jamaa wetu akamwambia, sikiza. Siku na ambao uliweza kuzaliwa, ulizaliwa under the shadow of death.
你個時辰八字與常人不同，
Siku yenye uliweza kuzaliwa, uliweza kuzaliwa hapa basi siku na ambao hapa basi ilikuwa ni yani chini ya kivuli cha kifo.
陰煞
Na kwa hivyo kulingana hapa basi na venye na ambavyo mambo ilivyo, watu wote na ambao watakuwa karibu na wewe Watu wote na ambao mtafanya urafiki na wao, watu wote na ambao utapenda, wataanza kukufa moja baada ya mwingine. Wataanza kudedi moja baada ya mwingine. Watu wote na ambao basi utaweza kufanya hapa basi nini? Utaweza kufanya hapa basi urafiki na wao. Akaambiwa wazazi wako walikufa. It is all because of the shadow of death.
我妻子雖然死咗，但係幫我生咗對
Sasa jamaa wetu anauliza, unaniambia shadow of death kitu gani? Akaambiwa ni kweli siku yenye uliweza kuzaliwa, siku yenye namba ulikuwa uliweza, yani siku namba uliweza kuzaliwa, hiyo siku ndio kifo kilikuwa kinapita hapa basi upande wa magharibi kikielekea upande wa mashariki. Wakati uliweza kuzaliwa kikasimama na kikasmile, ikiwa na maana wewe hautawahi kuwa na familia. Mwanzo ukiwahi hapa basi jaribu kufanya urafiki na mtu, ukiwahi jaribu kupenda na mtu, huyo mtu atakufa. Sasa mtazamaji, jamaa wetu wakati aliweza kufahamishwa kwamba na kote hapa basi aliweza kuzaliwa under the shadow of death. Wakati kijana wetu alifahamishwa kwamba na kweti aliweza kuzaliwa hapa basi under the shadow of death, akacheki akaona never. Yani mimi nikipenda mtu huyo mtu atakufa. Hii alimchukua mtoto wake wa kiume akampatia hapa basi huyu Four Eyes.
帶翻鄉下，
Akamwambia Four Eyes, nataka uchukue huyu mtoto wangu na urudi na yeye upande wa mainland China. Mimi wacha nikae nikiwa peke yangu. Mwanzo kama nikipenda mtu, mtu atakufa. Kuna hoja gani basi nikae na mtoto wangu nikijua kwamba na kweti bado atakufa?
受苦死，
Itakuwaje basi hapa basi ati nikifanya urafiki na mtu, huyo mtu atakufa? Alizika bibi yake story kama hiyo na akadai kutoka siku yenyewe hiyo hata waifanya urafiki na mtu, atakuwa anakaa akiwa Mansoro.
師傅根本同我
Ataweza kupolia hapa basi akiwa Mansoro. Na wakati huo huo, wakati hapa basi mtazamaji, haya yote ilikuwa inaendelea basi upande wa Amerika, nako upande wa mainland China, upande wa mainland China, master wake jamaa wetu aliweza kuitishwa challenge na Majapanese.
為咗爭，如果
Aliweza kuitishwa hapa basi challenge na Majapanese. Majapanese waliweza kumuitisha hapa basi master wake jamaa wetu Shadow wakiwa na kijana wetu Hero challenge.
講過，
Wakamfahamisha master, wewe ni master, na kwa hivyo sisi tumechomoka upande wa Japan, tukuje tukuonyeshe kwamba na kwetu wewe ni mtoto, wewe sio master. Mimi naitwa Nagara Nokihawa.
你趕翻
Jitu kwa jina Nagara Nokihawa. Nagara Nokihawa alikuja akamwambia master, sasa itabidi uweze kusema maombi yako ya mwisho mwanzo, ninakumaliza leo hii, nataka kukuonyesha kwamba na kwetu wewe sio master.
長
Lakini master alimwambia Nagara Nokihawa, sikiza, watu kama wewe mimi natandikaga 16 kama sijakunywa chochote ama kususi chochote.
安福，
Mimi sitaki kujua.
唔係日本人。
Naitwa Nagara Nokihawa. Mimi naitwa Nagara Nokihawa na niko na ukoo wa maninja. Niko na ukoo wa maninja na nataka kuonyesha ulimwengu mzima kwamba nakwete hapa basi mimi mwenyewe ndiye the best of the best. Nagara Nokihawa. Nagara Nokihawa akaamua sasa hapa basi kuweza kumvamia master wake jamaa wetu Hero. Akaamua kumvamia master wake Hero. Lakini master na yeye ni nani? He is not a master for nothing. Haitwi master bure tu. Hapana. Si eti anaitwa master bure. Hapana, nani? Huyu ni master brother. Nagara Nokihawa. Nagara Nokihawa. Utarudisha unagara wako upande wa Japana. Nagara Nokihawa akapatwa moja design kama hiyo na akaambiwa hapa barashika basi wacha ufara nani.
Nagara no Kihawa akapatwa hapa basi design kama hiyo na jamaa yani na master wake kijana wetu Hero. Na huku master akamwambia itabidi kwanza ufanye mazoezi. Nagara no Kihawa akamwambia enyewe master uko fiti. Kama ni mimi unatandika hapa basi vita kama mtoto, manze uko fiti. Kama ni mimi unatandika vita kama mtoto, manze master uko fiti. Nagara no Kihawa, utaendelea kupigana?
我係不
Lakini master alimwambia Nagara no Kihawa, sikiza, mimi ni master na itabidi ukubali kwamba na kweti mimi ni master, otherwise nitakuua.
罷啦，
Nataka urudi hapa basi moja kwa moja hadi upande wa Japana na uambie ukoo wenu wa Majapanese kwamba na kweti sisi ni matangamanya.
唔好再我
Lakini nilimwambia never, lazima tupigane, haujaniweza. Akaabua, nimekuvunja damu, nimefanya uvunje damu, nimefanya uvunje damu. So hiyo ni ishara tosha kwamba na kweti mimi ni hatari kukuliko. Umeshika? Nimefanya uvunje damu, na kwa hivyo hiyo inaonyeshana kabisa kabisa kwamba na kweti mimi ni hatari kukuliko Vavarai. Nagara no Kihawa akaamua kuchomoka, lakini akamfahamisha master, nitarudi kuweza kufanya revenge. Master akamwambia wakati utarudi, ujue hutapigana na mimi, utapigana na wanafunzi wangu. Lakini vile vile mtazamaji, master aliweza kupatwa mwanzo. Nagara no Kihawa vile vile ni ninja moja mdedri tena zaidi. Master aliweza kupatwa, na wakati master aliweza kuona hapa bila shaka basi sasa amezeeka, ndipo na ambapo aliamua kumsukumia jamaa wetu technique zake.
一場，我而家就將中華無缺嘅劍譜傳俾你。無敵嘅嗜劍成狂，我知佢純熟無力，所以我唔希望佢得到中華無缺呢本劍。哎呀，師傅，
Na kwa hivyo akamsukumia sasa hapa bila shaka basi the secret of China. Aliweza kumsukumia hapa bila shaka basi technique moja deadly tena zaidi mtazamaji, na basi inajulikana kama vile technique of China. Wa Technique of China inakuwa hapa bila shaka basi ni technique na ambayo inakaa ni kama mapepo unawekwa ndani yako. Kufunzwa ile technique, watu wengi wanasemaga kwamba na kweti ni mapepo na ambazo unawekwa ndani yako. Wow. The Secret of China. Secret of China. Alitumiwa design kama hiyo na akaweza kufunzwa ile teknika na master. Na kisha timu hapa bila shaka basi wakatoa heshima kwake master, wakaweza kutoa heshima kwake master, wakimwambia ni kweli, you are the master of the masters, wewe ni master juu ya mamaster, mbele ya mamaster. Unaona? Wewe ni master juu ya mamaster. Lakini hata hivyo mtazamaji, baada ya miezi kadha wa kadha, yule master aliiaga dunia.
打
Mwanzo wakati waliweza kupigana hapa bila shaka basi na Nagara no Kihawa, vile vile aliweza kupatwa na internal injuries. Unaona?
一
Alipatwa na internal injuries. Na kwa hivyo baada ya miezi kadha wa kadha, master akaiaga dunia.
消息，
Baada ya miezi kadha wa kadha, mtazamaji, master akaweza kuiaga dunia.
肯夾
Na sasa hii yote ni huyu Shadow alikuwaga anaelezea. Na tangu siku yenyewe hiyo, jamaa wetu Hero ameishi kujificha. Kwa nini huwaga anajificha? Mwanzo anaamini kwamba na kweti akitengeneza urafiki na mtu ama apende mtu, yule mtu atakufa. Unaona? Yule mtu atakufa. Na sasa mtazamaji, ni miaka 16 imepita. Ni miaka 16 imepita, ndugu brother wapenzi watazamaji. Miaka 16 ndio namba hapa bila shaka basi imeweza kupita. Lakini ilifika pahali sasa mtazamaji, mpaka akina Yuan Biao
又係國羅漢佢偷走咗出嚟，佢搜集咗國民部好多資料。我想集合中華樓全體會員，聽日我哋利用
wakaweza kuitana mkutano.
救出我哋啲同胞。
Na wakadai sasa ni wakati hapa bila shaka basi itabidi waweze kujiunga, yani waweze kuungana. Mwanzo sasa wakati umefika watu wote wa China waweze kuungana pamoja na waweze kuonyeshana hapa bila shaka basi solidarity. Mwanzo Majapanese Wameishi kusema kwamba na kwetu watawahi kuja kumaliza ukoo wa Machinese na ambao basi wanapoleaga hapo upande wa Amerika, zaidi hapo upande wa Chinatown. Unaona, akina Takeshi Kaneshiro wakaweza kutoa hapa basi nini? Wakatoa heshima zao star kama hiyo, wakaweza kutoa heshima zao star kama hiyo. Na kisha sasa Yan Biao wakawafahamisha sasa itabidi tuende tukaokoe watu wengi ma Chinese na ambao wanafanyisha kwa kazi ngumu pale kwa Kwale. Unaona? Ma Chinese na ambao wanafanyisha kwa hapa basi kazi ngumu pale kwa Kwale, itabidi tuweze kuungana na kisha timu hapa basi tuende tukaweze kuwaokoa.
哦，Chinese opera，Chinese woman 功夫。
Kung Fu looks like a bunch of shit to me.
Na kwa hivyo sasa mtazamaji, kina Yan Biao, watu kama vile kina Yan Biao wakakuja na kisha timu hapa basi wafanyakazi wote na ambao wanafanya kazi hapa kwa hii Kwale wakawekewa message kwa zile kaimati na ambazo wanasusi. Oe, kaeni ridho, tumekuja kuwaokoa. Kaeni ridho, tumekuja kuwaokoa. Yani kaeni steady by, mwanzo tumekuja hapa basi kuwaokoa. Basa wololo yaye washalala ala. Hii sasa mtazamaji ni plani kuweza hapa basi kumake sure kwamba na kweti wameweza kuokoa wale wafanyakazi na basi wameweza kuwekwa ardhi hizi. Punde si punde akina Monk Ruhana wako ardhi hizi, Monk Ruhana. Kisha punde si punde hawa majoni wanadhania kwamba na kweti huu ni mchezo tu wa kawaida, lakini kidogo hivi walianza kumalizwa cheki. Na wafanyakazi walikuwa wameambiwa wakisikia kumetokea vita waweze kuchukua maposition. Hawa nao wakapiga kengele kuonyeshana kwamba na kweti mazi kuna hatari, we kuweza kuitisha backup. Majoni wako na mabuduki, lakini hapa basi ulianza kumaliza watu stara kama hiyo huko na kwa habari basi Shadow anapita na wao kupita na wao. Kijana wetu Yan Biao pata huyo. Wala la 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 la. Akina Monka wamekuingilia sasa hapa mtazamaji na traka. Lazima waokoe ma Chinese wenzao. Hamutaishi Aros hizi kutufanyisha kazi ngumu na mshahara na ambao hapa basi hata haikai kama mshahara. Kubonda kumaliza kuwabonda. Lakini walichukua makobora wakaanza kuwalipua. Zile dynamite wakaanza kurushia watu stara kama hiyo kuwalipua. Wala la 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 la. Wanawarushia hapa basi mtazamaji makobora stara kama hiyo kuweza kuwalipua. Wai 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 wai. Maskini wa Mungu hapa basi wafanyakazi Aros ni wizi manze wanatupiwa na wewe unatupa makobora namna gani? Huyo alirusha moja akarushiwa hapa basi na jamaa wetu Yan Biao, ikarudishwa na Orthodox na kijana wetu Yan Biao, kisha pepeta wale magaidi. Wa Yan Biao mwenyewe ndiye huyo. Yan Biao kamsaliti.
會唔會咧？
Ako wapi dadangu? Takeshi Kaneshiro akamwambia wewe ndiye ulichomokaga na dadangu.
講咩啊？
Ke naongomea nie.
我一啲都唔明嘅。
堅奴，呢個全部
Kabua huyu ndiye aliweza kutoka hapa basi na twin sister. Punde si punde. Kumbe jamaa ako na silaha, ako na bunduki cheki.
咩年代？
Mimi nitakuua.
我唔怕話你知，
Mimi nikukuua nitakuua.
係我同班鬼佬殺嘅。
Dadako wakati niliweza kumchukua. Ha?
華加
Dadako baada ya kumchukua. Pato moja. Nani huyo? Hero.
呢個又冇樣
Hero. Akachomoka sasa mtazamaji mzima mzima.
我就嚟話
Hero alichomoka akamwambia Gathavarai, kama unataka nisikugonge uishe.
你唔好話
Kwanza akalipuliwa. Yani technique mtazamaji na hapa basi Hero aliweza kupatiwa huku na Monk.
Akalipuka hapa basi basi na magaidi kadha wa kadha. Monk alijitolea na kisha timu basi akalipuka hapa basi basi na magaidi kadha wa kadha. Oi. Ati ni kukufa kimonk. Kabua monk niki kotra huthira hakiri mundu. Unawezaje ukabeba kobora alafu uingie pahali naenda kulipukia? Pana, nilikuwa nataka kukufa kimonk. Nionyeshe watu hata sio si lazima ati ukufe kijeshi. Unaweza kufa kimonk. No. No, Mordecai, no Mordecai. Oh. Kajamaa kalilipuliwa vibaya tena zaidi. Wa jamaa alilipiwa hapa basi basi videdri tena zaidi. Kisha sasa mtazamaji, nataka uone tekniki yake huyu basi hero. Nataka uone ile Secret of China venye na ambavyo inakuwa noma. Mwanzo kulikuingilia backup. Magaidi waliweza kuitisha backup na ikafika. Lakini kufika, cheki venye walifanyiwa. Technique ya Secret of China. Secret of China. Ndio hiyo sasa. Magaidi wote wakalipuliwa wakaisha. Hakuna kobora ametumia. Hakuna vilipuzi na ambazo ametumia, lakini amewalipua. Inaitagwa Secret of China. Daddy. Wow. Hii mudheto ugikorwo we mnoma muno. Daddy manzo unaweza kuwa hapa basi wewe ni mnoma tena zaidi. Washalala. Takeshi Kaneshiro anamwambia babake. Anamwambia babake manze, kulingana na venye umetuonyesha venye wewe ni mnoma. Ai, manzi, Kizangida. Wewe hakuna mtu anaweza akakutisha. Lakini mtazamaji, kumbuka huyu hero yeye naamini akitengeneza urafiki na mtu ama akipenda mtu yeyote yule, huyo mtu hawezi akakaa sana kabla hajakufa. Huku Takeshi Kaneshiro alikuja akampata babake akamuuliza, Dadi, kwa nini hutaki stori zako? Mimi ni mtoto wako. For the last miaka 16 nimeishi kukutafuta. Lakini mtazamaji, Muthee yeye anaamini kwamba na kweti alizaliwa during the shadow of death. Na wakati aliweza kuzaliwa, kifo kilikuwa kinapita kutoka upande wa magharibi kikienda upande wa mashariki. Akazaliwa. Wakati alizaliwa, kifo kikasimama hapo na kikasmile. Unaona? Kikasmile. Wakati kiliweza kusmile ni kuonyeshana kwamba na kweti kilitengeneza ubeshti na huyu jamaa wetu hero. Na kwa hivyo mtu mwingine akijaribu atakuja kufanya ubeshte na yeye, huyo mtu anauawa na kifo. Mwanzo kifo kiko na wivu juu ni kibeshte yake. Imagine mtazamaji, ati ukiwa ubeshte na kifo. Mimi naweza taka sana kuwa ati ubeshte na kifo ili niweze kukidaganyiria nikiue. No, unakidaganyiria hivi unakiua. Lakini hata hivyo Takeshi Kaneshiro alimuuliza, Daddy, kwa nini? Kwa nini daddy unikatae? Mimi ni mtoto wako. Sio kuambiwa, sio nini, tunafanana, kila kitu ni yako daddy, mbona unikatae? Lakini Muthee mtazama Takeshi Kaneshiro akamwambia, sikiza kijana, wewe bado ni kijana mdogo, bado hujajua venye maisha inakuaga. Daddy, unaniambia maisha inakuaga nini? Akaambiwa, mimi nikijaribu kusema ati nikukushughulikia ati kama mtoto wangu, hata hauwezi ukamaliza miezi. Daddy akaambiwa, wacha kuniambia story kama hizo daddy. Mimi ni mtoto wako manzi. Nahitaji hapa basi mapenzi ya baba. Lakini alimwambia Takeshi Kaneshiro, alimfahamisha Takeshi Kaneshiro, mimi ni babako sikatai, lakini hatuwezi tukaishi pamoja. Hatuwezi tukaishi pamoja, siwezi nikakushughulikia, siwezi nikakuonyesha mapenzi ya mzazi. Mwanzo mimi nilizaliwa during the shadow of death. Chukua hiyo picha, hii picha ni yangu na mamako. Hiyo picha ukimiss mamako, itabidi basi ukue unatazama hiyo picha. But for me, siwezi nikaishi na wewe. Bora sana tena zaidi, wewe ni mtoto wangu, Lakini kulingana na venye namba vya situation ilivyo, manzi, hatuwezi tukaishi na wewe. Mothe! Lakini Mothe alitamboroka stara kama akamwambia kijana, mimi hatuwezi tukaishi na wewe. Ni kweli wewe ni mtoto wangu, naona kabisa kabisa basi tunafanana. Najua kabisa wewe ni mtoto wangu, but we will never be one. Hatuwezi tukaishi pamoja. Lakini mtazamaji, wacha sasa ati venye na ambavyo Takeshi Kaneshiro ameishi kumtafuta huyu babake. Kuna maze kwa jina Shukiu na anakuwaga amempenda baya mbovu Hiro na ameishi kumfuata for the last 16 years. Ndiye huyu Shukiu ameishi kumfuata Hiro. Huko Hiro alikuja akamwambia, okay, inaonekana umeishi kunifuata, wacha nisome hapa barashika basi wish yako ni gani? Wacha nisome hapa barashika basi nione wish yako ni gani. Wakati aliweza kusoma ile wish, akaona huyu manze anatakaga kuolewa na jamaa wetu. Unaona? Anatakaga jamaa wetu aweze kumuoa. Jamaa wetu alimwambia, I'm so much sorry, mwanzo siwezi nikafanya kitu kama hicho. Wewe ni mrembo, lakini we just can't marry that. Unaona, hatuwezi tukaoana. We can't get married. Mwanzo, mimi nikikuoa utakufa. Sasa namwambia wacha kuniambia nitakufa, nitakufa, nikufe, kwani kuna mtu hatawahi kufa? Una shida ukiogopa kifo, unakiogopa kitu gani? Mapenzi dangamanya, mapenzi haitakagi kujua kama ni kifo ama ni kitu gani. Love is blind. Naye Mudhe akamwambia huo ni ujinga. Wewe unasema ati love is blind, lakini mimi najua I was born during the shadow of death. I was born in during the shadow of death and I will never get married to anybody. Wacha mimi niishi hapa barashika basi maisha kama ya shaitani, kukaa nikizungukaga nikiendaga hapa barashika basi kwenda kwenda, lakini sitawahi tengeneza urafiki na mtu. Shukiu mtazamaji aliumwa. Shukiu aliumwa. Mwanzo anakuwa amempenda jamaa wetu hapa barashika basi na damu yake yote, nyama zake zote, roho yake yote, akili zake zote, hata na nywele zake zote. Lakini sasa angefanya namna gani? Mwanzo jamaa wetu anaamini akioa mtu, huyo mtu atakufa. Hiyo ndio kitu na ambao jamaa wetu anaamini. Na ni kweli mtazamaji, kijana wetu alizaliwa during the shadow of death. Aliweza kuzaliwa during the shadow of death. Kuchomoka upande wa Kyoto, Japana, alikuingilia sasa Nagara Nokihama. Nagara Nokihama alikuingilia sasa. Amekuja kumchallenge jamaa wetu. Miaka 16 iliyoweza kupita, alimchallenge master wake jamaa wetu hapa barashika basi Hero, na akapepetwa na yule master, na akadai kwamba na kwete atakuja kufanya revenge. Sasa amekuja na anataka kumchallenge jamaa wetu Hero. Yan Biao akachomoka. Yan Biao anamuuliza, mbona ukuje kuharibu vitu zetu?
嚟嘅，
Sisi ni Machinese, hatutakagi mtu basi na ambaye anakuja kutuambia wewe sijui kaenda ikawa.
喺上個月
Na ukileta ujinga tutakutandika vita kama mtoto. Lakini Yan Biao itabidi ujichunge. Mwanzo huyu ni Nagara Nokihama. Nagara Nokihama. Nagara Nokihama ameishi hapa basi kufanya mazoezi. Hawakutumwa, maskini wa Mungu, walikatakatwa. Kukatakatwa hapa basi na ile wazimu kwa jina Nagara Nokihama. Nagara Nokihama. Nagara Nokihama aliwakatakata vibaya tena zaidi mpaka Yuen Biao akashtuka. What the hell man? Kwani huyu ni mtu wa aina gani? Anakatakata watu kama sukuma wiki. Hayae. Mtu anakatakata watu kama sukuma wiki bana. Yan Biao, Yan Biao vile vile alikatwa. Gai, mundu uyu uri kagire nyeni cia gutinangia. Ai, Yan Biao akaona atamalizwa. Lakini kijana wetu hapa basi Takeshi Kaneshiro akaamua kujijaza. Kujijaza akagogwa. He he, mundu ucio ni mũru. Ah, nini? Jokopaya kujaribu ati kutoa nguo za unyambo. Aligongwa yeye plus watu wote walikuwa gari hizi. He, we, atiriri. Kwani huyu mtu ni mtu wa aina gani bana? Akina Takeshi Kaneshiro wanaulizana. Lakini Nogara Nokihama alidai, mimi namtaka Hiro. Wewe ni mtoto wake Hiro. Wewe ni mtoto wake Hiro. Wewe ni mtoto wake Hiro. Lakini right on time. Hiro akakuingilia. Jamaa wetu Hiro akakuingilia shasha. Nogara Nokihama, najua unataka tupigane, Akachomoa hapa bila shaka basi the red sword. Ameishi kuficha hapa bila shaka basi ule uswadi pahali kama hapa. Unaona? Ameishi kuficha hapa bila shaka basi ule uswadi pahali kama hapo. Kisha sasa akaamua kumfuata Nogara no Kihawa mwanzo, hata na yeye Nogara no Kihawa manzi ameoka muno muno. Hata na yeye huyu Nogara no Kihawa manzi amekamu sana sana, amekuja muno muno shasha. Na lazima sasa aweze kufunzwa namna ya kupoleaga na binadamu, lazima afunzwe mbinu za kukaa na binadamu, lazima afunzwe mbinu za kutochokoza chokoza hovyo hovyo, lazima afunzwe haya yote huyu Nogara no Kihawa. Na kwa hivyo ulikuja mtazamaji wakaletana hapa bila shaka basi pahali kama hapa kwa ile Statue of Liberty. Unaona? Walikuja wakaletana kwa ile Statue of Liberty, wakaanza na shasha. Vita ikapiganwa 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 ikapiganwa, vita ikapiganwa na kupiganwa na kupiganwa. Wanapigania sasa hapa bila shaka basi kwa ile Statue of Liberty yenye inakuwa hapa bila shaka basi mtazamaji, hapa kwetu Amerika. Nyinyi wote na ambao hamjai tembea huku kwetu Amerika, kuna statue na ambayo inaitagwa a Statue of Liberty. Why? Kama venye nasikiaga ati Kenya kuna kuwaga na Wamrambezi na Wamnyonyezi. Sasa hapa kwetu Amerika kuna kuwaga na Statue of Liberty. Unaona? Alright. Why? Vita ikapiganwa, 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 ikapiganwa. Masaa 15 bado wanapigana. Wakapigana, wakapigana, wakapigana. Ah, nikachoka kusema wanapigana. Amana called Hero ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama Shasha. Hero na Nogara no Kihawa. Nogara no Kihawa. Why? Wamepigana kwa zaidi ya masaa 15.
殺咗我嘅
Nogara no Kihawa anamwambia jamaa wetu sasa
啩，
ni wakati wangu wa kuweza kuchomoa uswadi wangu.
不成。
Master wako alinitadika na nikaapa nitakuja kukupepeta wewe mwanafunzi wake master. Ra! Wapi? Unanipepeta kwani mimi ni mtoto? Eh? Unanipepeta kwani mimi ni mtoi? Kijana wetu hapa bila shaka basi Hero wakiwa na Nogara no Kihawa. Wala la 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 la. Tena mwisho upande wa chini. Ra! Jitu limetokwa na wazimu. Aisha. Nogara no Kihawa. Basha. Nogara no Kihawa akamwambia sasa nataka nikuonyeshe makali ya huu uswadi wangu. Jamaa wetu akachomoa hapa bila shaka basi the red sword. Akachomoa the red sword. Lakini red sword ilikatwa. Ilikatwa hapa bila shaka basi na uswadi wake Nogara no Kihawa. Nogara no Kihawa akamwambia huu uswadi kabla nianze kuutumia ulikuwa unatumiwa na muka wako Eru. Unaona? Muka wako Eru ndiye alikuwa anatumia huu uswadi kuua zile mashetani zilikuwa zinakuja kumkatia. So mimi nikafanya uchunguzi nikajua pahali uswadi unakuwaga, lakini sasa siuhitaji tena. Akavunja ule uswadi akaamua sasa kutumia extraordinary mahinya. Huyu Nogara no Kihawa kwa ile miaka 15 mtazamaji ameishi kufanya mazoezi ili wakati mmoja akuje kumchallenge jamaa wetu na amuonyeshe kwamba na kweti he is the best of the best. Akaanza kutumia nguvu kama hizo. Wala la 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 la. Lakini ajichunge, mwanzo jamaa wetu ako na the secret of China. Ako na technique namba basi inajulikana kama vile secret of China. We jitu linatoa hapa bila shaka basi mwangaza na hapa basi akaamua kuchomoa sasa ile secret of China. Secret of China ikapita hapa bila shaka basi kwa zile technique za yule gaidi, zikakuja zikapita katikati ya kichwa chake Nogara no Kihawa. Secret of China ni technique na ambayo ni kimoda. Mwanzo ilipita kwa technique yake, ilipita hapa bila shaka basi kwa ile Statue of Liberty, kisha ikampata gaidi katikati ya kichwa, katikati ya kichwa. Ala, una shida hapa ukiniambia Nogara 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 kitu gani? Eh? Una shida ukijiita Nogara no Kihawa kitu gani nani? Ala.
你輸
Guy, kwani mtu anaweza akatandikwa akiwa mbaya stara kama hiyo? Akateketezwa hapa bila shaka basi mtazamaji na ile technique, yani Secret of China. Secret of China ikamteketeza hapa bila shaka basi Nogara no Kihawa. Guy, atiriri kama mundu angihurwo mbara noguo. Kwani mtu anaweza akatandikwa vita ya ujinga stara kama hiyo? Lakini jamaa wetu alimwambia, We China, we are not the sick man of Asia. You Japanese, you will remain to be the sick man of Asia. Nyinyi ma Japanese hata muishi kutuvamia mwaka gani, hata muishi hapa basi kutuchokoza namna gani, sisi ma Chinese tutakuwa tuko gangari kabisa. Mimi niko na technique na ambayo inajulikana kama vile Secret of China. Nikiwa na hii technique ya Secret of China, mimi dangamanya, yani ni dangamanya. Kijana wetu akasalia hapa basi mtazamaji, upande wa juu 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 ya ile Statue of Liberty. Akaweza kusalia hapa basi juu ya ile Statue of Liberty. Huku nako kijana wetu Takeshi Kaneshiro, kijana wetu basi Takeshi Kaneshiro akadai amechoka kupolea hapo upande wa United States of America. Kwa hivyo yeye anataka kurudi upande wa China, mainland China. Kijana wetu hilo alikuja na akamtazama hapa basi Takeshi Kaneshiro, akamtazama Takeshi Kaneshiro akichomoka stora kama hiyo, lakini akadai heri uchomoke nijuage uko upande wa mainland China kuliko tukae na wewe ukufe. Unaona? Heri uende nisikiage kwamba niko tuko upande wa mainland China badala tukae na wewe na najua obvious utakufa. Takeshi Kaneshiro akarudi mtazamaji upande wa mainland China. Huyu na yeye Hero akaisha. Mwanzo alichomoka design kama hii, Hero akachomoka design kama hiyo, huko bishi akitamburuka, akaenda akaenda akaisha. Unaona? Akaishia kwa safari mtazamaji design kama hiyo, na akadai ataishi kuprotect hapa bila shaka basi mainland China. Hero akibakia na tekniki ya Secret of China. Huku nako jamaa wetu Takeshi Kaneshiro akaamua kurudi upande wa mainland China. Nami nikicheki naona picha letu A Man Called Hero, dakika ni za mwisho mwisho. Picha letu A Man Called Hero, dakika ni za mwisho mwisho.